Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ibada kama ibada zingine. Hapa tunataka kufanya kitu kikubwa zaidi ya vitu vingine. Ndio maana natamani watu ambao wako sahihi ndio tusimame nao hapa, kwa sababu tendo linalofanyika sio la kawaida, tendo kubwa sana, kwa sababu hatujui maagano, lakini tutasimama kwa neno la Mungu kuyafanya haya. Kisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 25, sura ile ya 6 mstari wa 25, Biblia inasema hivi: ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Hapa Mungu alikuwa anamwambia Gideon kwa habari ya kubomoa madhabahu ya Baali ambayo Mungu baba yake alikuwa anaabudu kama Mungu. Wakati Gideon anaitwa ili kuwaokoa wana wa Israeli, alikuwa amejificha mafichoni. Mungu alimuona Gideon ya kwamba ni shujaa. Alipomuita, ukisoma kuanzia mlango huu, mlango wa 6 mstari kuanzia wa kwanza na kuendelea, utaona ambapo Mungu alikuwa anamsemesha Gideon. Ikafika hatua Gideon amejiridhisha kwamba ametumwa na Mungu. Sasa ataanzaje? Mungu akasema, kabla hujaanza chochote, kwanza angusha madhabahu ya babako, angusha miungu ya babako. Ninazungumza hivi kwa nia nzuri au kwa niaba ya mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu kwa ajili ya utumishi na amekuja kanisani kwa uaminifu kabisa, mara kwa mara na mara namuona hapa kanisani akiwa anamwamini Mungu. Lakini wakati anamwamini Mungu tayari alikuwa na madhabahu ya Baali, alikuwa na madhabahu za kipepo, ana madhabahu za kuamini waganga, wachawi, na biashara yake aliifanya aamini waganga kwenye biashara. Lakini leo alimsemesha, aliongea tangu wiki iliyopita kwa na Pastor Agnes. Lakini kwa bahati mbaya Pastor Agnes amesafiri, akasema basi anishirikishe hili jambo. Nikasema leo kwa sababu umekuja navyo, lazima tuangushe madhabahu ya Baali. Tunapoangusha madhabahu ya Baali ndipo tutajenga madhabahu ya Bwana. Manake unapoliondoa hili ndani ya moyo wako kabisa, manake unaangusha madhabahu ile ya Baali. Madhabahu ya shetani inaanguka, alafu unakuja unajenga madhabahu ya Bwana. Kujenga madhabahu ya Bwana ni mmoja, ni kuamini Kristo na kuendelea kuishi maisha ya utakatifu na kukaa na Mungu maisha yako yote bila kuamini kitu kingine chochote. Unaliamini jina la Yesu. Sikiliza mstari wa 27 anasema, ndipo Gideon akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake. Alichukua watu 10 miongoni mwa watumishi wake. Alafu anasema akafanya kama Bwana alivyomwambia, kwamba akaangusha ile madhabahu, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Gideon aliogopa kuangamiza au kuangusha ile madhabahu ambayo imejengwa, ambayo babake anaiabudu. Hakuogopa kuangamiza mchana, aliogopa kuivunja mchana, aliogopa watu, akaenda kuivunja usiku. Mstari wa 28 anasema, hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Yaani alipobomoa, alafu yale manguzo ya miti iliyokuwa imeshikilia ile madhabahu ya Baali, lile lisanamu, ile minguzo nguzo ya miti akaichukua akaichoma pale, akaichomea sadaka ambayo Bwana alimwambia toa na sadaka kwenye hiyo madhabahu, toa sadaka kwenye hiyo madhabahu ambayo babako alikuwa anaiabudu. Alivyoangusha, nisikilize, hiki kitu ni kitu cha kiroho. Unapoangusha hii madhabahu, maana Bwana anakuambia toa na sadaka ili kuangamiza kabisa na kupoteza. Na sisi hapa Biblia inasema akatoa ng'ombe wa kuteketezwa. Tukirudi katika hali ya leo, sio sadaka ya kuteketezwa. Huwezi kutoa sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni Yesu peke yake. Yeye ndio alijitoa kama kafara.
Ikawa yeye ndio sadaka ya kuteketezwa. Sasa wewe kwa sababu umemshika Yesu, manake tayari ashajitoa kama sadaka ya kuteketezwa. Wewe hutaki kutoa sadaka tena ya kuteketezwa. Utatoa sadaka ya kumshukuru Mungu, lakini sio kuteketezwa. Wakati wako sasa kwamba namshukuru Mungu amenitoa, amenikomboa kwenye huu utumwa. Nisikilize, tuende kwenye andiko lingine ambalo tunatiwa moyo au tunapewa mamlaka ya kufanya hivi vitu. Mwingine anaweza kusema, Pastor, unajiamini vipi kuchoma kitu kama hiki? Sisi hatuwezi kuogopa wachawi wala waganga. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Yaani leo tumepewa mamlaka juu ya mataifa yote, juu ya falme zote. Yaani falme yote ambayo ilikuwa hapa, tumepewa mamlaka juu ya hii falme. Haiwezi kuinuka kufanya chochote. Tumepewa mamlaka juu ya mataifa yote. Hakuna taifa litakalosimama juu ya ufalme wa Mungu ambao uko ndani yetu. Alafu anasema juu ya falme ili, yani falme yoyote tumepewa mamlaka ili. Nisikilize hapa, labda kidogo niweke sawa. Anaposema tumepewa mamlaka juu ya falme, mataifa na falme zote, maana yake kila taifa nikiingia nimepewa mamlaka ya kulitawala hilo, na ufalme utakuwa chini. Awe ni rais wa Marekani, awe ni rais wa India, awe ni rais wa China, rais wa Madagascar, rais wa South Africa, mimi nikifika lazima awe chini yangu. Ndio maana ili mimi nitakachokisema, point inakuja hapa, ili yani vyote viko chini, ili mimi, ili kung'oa kama kuna kitu kipo vibaya katika taifa na hilo taifa lina mfalme, kama kuna kitu kibaya kwenye hilo taifa, mimi naweza kung'oa kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, na kubomoa hizo mamlaka zilizo kwenye hizo falme na mataifa, na kuharibu hizo, na kuangamiza kabisa, kuua, kuangamiza kisipatikane tena. Nikishaangamiza, nikimaliza, kazi iliyobaki ni kujenga, alafu na kupanda. Kujenga madhabahu nilizozibomoa, kujenga vile ambavyo nimevibomoa, alafu nijenge madhabahu ya Bwana. Nikishajenga madhabahu ya Bwana, alafu nipande neno la Mungu kae mioyoni mwa watu. Mwingine anasema, mbona pastor sielewi? Soma Luka 10:19. Anasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Hapo napata mamlaka. Naomba fungua hapo. Hapo tu. Sina sababu ya kulichambua andiko, limejieleza. Hakuna kitakachotuzuru. Hatufanyi hivi kwa sababu ya akili zetu. Tumepewa mamlaka ya kufanya hivi. Hakuna ufalme utakaosimama kwa jina la Yesu. Hakuna ufalme utakaosimama. Kabla hatujawasha kiberiti tuanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetupa mamlaka hii. Wakati huu Bwana tunakwenda kuangusha ngome zote zilizokuwa pamoja na kila uganga na ushirikina na ulozi uliofanyika, kila laana iliyotamkwa, kila uchawi ulioachiliwa, kwa jina la Yesu Kristo ninaangamiza, ninaua, ninafisha, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninabomoa kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za kuzimu lao hazina mamlaka, kila ushirikina na uganga lao hauna mamlaka. Tunapiga kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na vyote vilivyopo. Kwa jina la Yesu natamka moto, ninapiga kwa moto kila ufalme, kila mamlaka, kila ufalme, kila mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa moto. Tunakupiga adui, tunapiga adui, kila mamlaka za adui, kila mamlaka za kuzimu, kila mamlaka za kuzimu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hautapata nguvu tena. Tunakuangamiza leo kwa madhabahu zote zikaangamie leo, kila uchawi, kila ushirikina, kila mizimu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, kila aina ya mizimu, leo kwa jina la Yesu,
Kwa jina Kwa jina la Yesu.
Sambaratisha kwa jina la Yesu,
teketea kwa moto, teketea kwa moto,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
teketea kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Weka kuni, weka kuni, weka kuni, weka kuni mpaka lishe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kila ushirikina, kila uchawi, kila laana, kila roho za mapepo na majini, kila jini lililowekwa, kila jini lililotumwa, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sambaratisha
Leo mwisho,
Tunaharibu
kwa jina la Yesu.
leo mwisho,
kwa jina la Yesu.
Leo
leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho,
Kila aina mamlaka ya giza ikapata kushindwa katika jina.
jina la Yesu.
leo mwisho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo mwisho kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Ongeza mafuta, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina mamlaka ya giza kwa jina la Yesu.
Kila maagano, kila maagano, kila maagano,
Kwa jina la Yesu.
Yes.
kila maagano, kila maagano leo kwa jina la Yesu.
Kila aina roho za uganga kwa jina la Yesu ikapata
Yes.
Kila uchawi, kila mzimu,
kuteketea kwa
Yes.
kwa jina la Yesu haina mamlaka.
jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu haina mamlaka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu haina mamlaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina kwa jina la Yesu tunaangamiza kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunaangamiza kila
kwa jina la Yesu. Leo mwisho. Kila
Nasambaratisha madhabahu
aina uchawi, kila
kazi, kila kazi,
nawe huru
aina uganga
kila kazi, kila kazi.
kwa jina la Yesu,
ukatweke kwa jina la Yesu.
Enyi wachawi na
nawe huru kwa
Mamlaka ya giza tunayatweka
washirikina, enyi
nguvu zote
kwa jina la
laana na
za giza,
Yesu.
mizimu, enyi
mipango yote,
Tunavunja na kuharibu.
matambiko yote, kwa jina la Yesu
mipango yote
Tunapanda mamlaka ya
hamna
kwa jina la
Bwana,
mamlaka.
Yesu, kwa
tunapanda
Kwa jina la
jina la
ufalme wa
Yesu,
Yesu.
Kristo
Leo
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo wa
mwisho, hamtainuka
kwa jina la Yesu,
Nazareti.
tena, hamtainuka tena. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunasambaratisha madhabahu zote kwa jina la Yesu.
Mwaga, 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 mwaga kwa yote, yote tu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu, yes.
Katika jina
Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi wetu Mfalme, tunalibariki jina lako na kulitukuza, kwa kuwa jina lako ni ngome imara.
Asante Yesu. Asante Mungu. Yes.
Wenye haki ulikimbilia hilo jina wakawa salama.
Yes. Ramu.
Mtumwa wako amekukimbilia wewe, amekubali kuacha vyote,
Yes.
jina la Yesu.
amekubali kuanza upya na wewe. Baba, ninaomba simama pamoja naye.
Kila ina mikataba yote
Baba, naomba simama pamoja naye, na nguvu yako Mungu ikamfunike katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu.
Kila aina ya laana inayofuatilia, kila aina ya uchawi utakaofuatilia
Hawezi kupata
mikataba yote
leo hauna mamlaka.
Mungu, ulinzi wako,
Tunawafunga kuzimu, tunafunga kuzimu,
funga na kuharibu kwa jina la Yesu.
ulinzi wako. Asante Yesu.
tunawapiga kuzimu. Hamna mamlaka tena kwa jina la Yesu, hamna mamlaka tena kwa jina la Yesu,
Tunakuweka huru kwa
Yes.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
jina la Yesu. Kuanzia leo akawe huru kwa jina la Yesu
Yes.
kwa jina la Yesu.
Kristo wa Nazareti.
Aliyeiba nyota anatumia nyota ya watu
Yes.
Kwa jina la Yesu.
akampa dawa, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu
Leo tunarejesha nyota aliyokuwa nayo,
Jina la Yesu.
tunafunga.
tunarejesha afya yake,
Narejesha
Leo ni mwisho kwa
tunarejesha uzima wake,
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu. Leo ni mwisho kwa
tunarejesha ulinzi wake kwa
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa
Madhabahu iliyomshikilia
Kwa jina la Yesu Kristo wa
jina la Yesu.
imeweka huru
Kila madhabahu,
Nazareti.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunasambaratisha.
kila madhabahu leo mwisho, leo mwisho. Hizo madhabahu zinavunjika, hizo madhabahu zinavunjika leo, zinavunjika leo, zinavunjika leo, zivunjike leo, zivunjike leo, zivunjike leo, zivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Asante Roho Mtakatifu.
Kila kitu leo lazima kife, kila kitu lazima leo kiondoke.
Yes.
Hakuna kitakachosalia, hakuna kitakachosalia hapa,
Kwa mamlaka yote. Yes.
Kila na mikataba yote kwa jina la Yesu.
hakuna kitakachosalia hapa, hakuna kitakachosalia hapa,
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Awe huru kwa jina la Yesu.
Kila uchawi na ushirikina leo hapa mwisho, kila mizimu na matambiko leo hapa mwisho, kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Leo ni mwisho. Naangamiza vyote iliyomshikilia, yamekuwa huru kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, maana upo. Asante Mungu mwaminifu, maana upo. Asante Mtakatifu uliyetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, nasi tumefanya kwa mamlaka yako Mfalme, kwa sababu wewe ni mwema, utatenda kwa ukuu wako, utatenda kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo.
Sema kwa kuwa mwana kwa huru. Asante Yesu kwa
Amen.
Yes.
Amen. Hapa kazi imeisha. Hapa kazi imeisha. Nipende kukuuliza, uliokoka lini?
Mimi kabla ya kuugua nilikuwa nasali kwenye kanisa la Askofu Gwajima.
Gwajima. Okay.
Baada nilipokuwa nimeugua nikaenda nyumbani Kigoma. Kwanza kabla ya kwenda nani nyumbani Kigoma, nikaenda wapi? Morogoro. Nilikuwa kule nilikuwa nimelima nini shamba la kupanda mahindi. Baada ya kupanda mahindi huku Baadaye nikawa nimeugua ghafla. Nimekaa hapa Dar kama miezi 4 hivi au 3. Ndo nikaenda wapi Morogoro, make waliniambia bana, njoo Morogoro uvune mahindi yako, nikaenda kuvuna mahindi. Sasa nilipotoka nani Morogoro nikaja wapi? Nikaja hapa Dar, nani Dar, sehemu ambayo nilikuwa nimepanga.
Yes.
Mke wangu ambaye nilikuwa nimemuoa, naye baada ya mimi kutoka pale kwenda kuvuna mahindi, na yeye akachukua nini, mizigo, kila kitu cha ndani,
Akaondoka. Yaani kakuteleka kakukimbia.
kanikimbia. Nilipokuja mpaka pale nyumbani kuangalia yupo, hayupo na vitu nishapeleka.
Hayupo. Na ameiba na vitu vyote.
Mimi nikamshukuru Mungu, nikasema bana, Tabela amepeleka hivi vitu, kuna hela baadhi akawa ameenda nayo, ni kwa ajili ya watoto zangu
Una watoto wangapi?
wawili, mmoja alifariki.
Wawili, okay. Sawa. Okay. Sasa baada ya hapo ukaenda kwa mganga sasa.
Baada ya hapo nikaenda Kigoma, nikaanza kutibiwa kwa waganga wa kienyeji.
Okay, kwa ajili ya matibabu ya hilo tatizo. Yes. Ndio.
Baadaye nilipopata nini, ikawa nafuu kidogo, nikaja huku Dar.
Nafuu. Okay.
Ndio
Ukaanza kufanya biashara pale.
hapo Makumbusho. Baada ya kufanya kazi Makumbusho, na yani kila baada ya miezi 6 nikawa naenda wapi? Kigoma.
Kurenew. Sawa sawa.
Umeona Kila baada ya miezi nimeenda kama mara mbili hivi. Na
Nauli ya kwenda 200,000, 300,000.
yani kwenda, yani gharama yote 300,000.
Aha.
Umeona?
Usafiri kwenye treni kufika kule na kumpa mganga, alafu anakupa dawa zingine na kosti 300,000.
Na hela ambayo ninayokuwa nimetumia,
Na matumizi njiani.
na kule kule tena yani nikienda kule na si kwamba eti naweza nikawacha
Bila chochote. Yeah.
umeona, natoa, umeona, alafu baadaye narudi nakuja huku.
Okay.
Sasa ilikuwa majuzi, yani roho ilikuwa inaniuma sana. Kwa nini hivi vitu nisivikabidhi kwa wachungaji ili moyo wangu mimi uwe huru?
Sawa. Hayo maamuzi mazuri sana uliyofanya. Biblia inasema nanyi mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kulikuwa huna hujui ukweli. Ndio maana ulikuwa unatumia, unaenda kanisani na huku unatumia hizi dawa. Kwa hiyo ulikuwa hujaujua ukweli. Lakini upendo wa Kristo ulikuwa ni mkuu mno kukufahamisha kitu ambacho ulikuwa kijui. Akakufahamisha ya kwamba unachokifanya sivyo. Ukajua kweli na kweli ikakuweka huru. Na ndio maana mtoto mdogo huwezi kumuongoza sala ya toba kwa sababu haijui dhambi. Anayetakiwa kuongozwa sala ya toba ni mtu ambaye tayari amejua ukweli, ambaye tayari anafahamu hili tatizo. Kwa hiyo wewe kabla umeingia kanisani lakini bado hujafunuliwa mambo mengine kwamba ninakifanya kinamkosea Mungu. Lakini kwa sababu siku ya leo umeamua kukabidhi matunguli, maana yake sasa wewe uko huru. Umekuwa huru. Yesu ameamua kukufungua kweli kweli. Na sijafahamu, sitaki kujua sana historia kwa sababu ya tuko public, lakini siku tutakaa mimi na wewe ukaniambia kidogo information ili tuweze kudili na kitu gani, kwa sababu hii ni roho. Roho inatembea. Unaweza leo ukasema ninajutia nikaishi hivi, ukaamua kuvitoa hivi vitu tukavichoma, lakini baadaye ukakaa ukasense kwa mbona sasa kama nayumba sana, ukaamua kurudi kule ulikokuwa. Kwa hiyo sasa sisi, mimi nikishajua ukweli tukakaa chini tukaongea, alafu tutajua na tuanzie wapi tumalize wapi, kitu gani nikifuatilie kwako, nikusaidie kitu gani, twende mbele. Kinachofuata hapa sio kurudi nyuma kuangalia kilichotokea, ni kuendelea mbele. Kwa Kwa hiyo mimi niombe sasa, kwa sababu tumeangamiza hivi vitu, mimi natamani ufuatishe maneno haya. Yani upate toba ya kweli, upate toba ya kweli, kwa sababu ulikuwa unakuja kanisani lakini kumbe una vitu. Na kitu ambacho Mungu anapenda, kabla sijaanza kukuombea, kuna kwenye Biblia kuna mfalme mmoja aliingia gerezani, ulikuwa ni mfano. Alienda gerezani akakuta watu wamefungwa pale gerezani, akataka kuwafungulia, kumsikia mtu mmoja amfungulia, mweke huru. Akaanza kumuuliza mtu wa kwanza, wewe kilichokuleta kwenye hili gereza ni nini? Wa kwanza akasema, mimi kwa sababu ya mtu fulani alinisingizia kuiba, niko hapa. Mwingine akasema, mimi walinisingizia nimebaka, niko hapa. Mwingine akasema, mimi tulifanya biashara na mtu fulani akanidhulumu nikampiga, lakini yule ndio aliyesababisha mimi. Kwa nini alinidhulumu? Ndio maana niko hapa, leo nilimpiga. Akaenda akamkuta mtu mmoja amekaa pembeni, akamkuta amejikunyata sana, analia sana. Akamuuliza, wewe mbona uko hapa? Akasema, niko hapa kwa sababu mimi kweli nimeiba mtaani na hapa natumikishwa au natumikia kikifungo kwa sababu ya yale niliyoyafanya nje. Mimi ni kweli nilikuwa mwizi, lakini najutia wizi nilioufanya, najutia kile nilichokifanya, ndio maana niko hapa nalia. Akasema, nimeingia hapa sija kusikia mtu kama huyu. Huyu ndio nilikuwa namtafuta. Huyu anahitaji msaada, ameshajua kosa lake, anatubu. Maana yake huyu tayari ameshajua kwamba nimekosea. Akasema, mfungulieni atoke. Ni sawa na wewe. Inawezekana hapa kanisani wengi wana madawa. Inawezekana watu wanafanya biashara huku wanatumia na ndumba. Wengine sio ndumba, inawezekana wachawi wako hapa na wanakuja ibadani, lakini wakiulizwa wanasingizia kwa sababu tu vya ulisi siwezi kuviachia, kwa sababu tu vya kitu fulani siwezi kuviachia. Lakini wewe ukasema hapana, mimi ninapata shida kwa sababu ya haya, ni mimi nimetenda haya, ni mimi nimekosea haya. Mungu anaheshimu sana maamuzi uliyo nayo. Maamuzi uliyofanya ni muhimu sana kuliko mengine. Kwa hiyo acha saa hii nikuongoze maneno haya, alafu tutashukuru Mungu tunapoondoka maeneo haya. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniweka wazi, maana umesema nanyi mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Kwa kuweka wazi, maana umesema nanyi mtajua kweli, nayo kweli itawaweka.
Ninajutia kwa vile nilivyofanya
Najutia kwa vile nilivyofanya kutumia dawa za kienyeji kwenye biashara.
kutumia dawa za kienyeji kwenye biashara, na wakati huo neno lako linakataza,
Wakati huo neno lako linakataza, linasema amelaaniwa mtu yule
linasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye
anamtegemea
amtegemeaye mwanadamu, anayemtegemea mwanadamu,
anamtegemea mwanadamu,
na moyoni mwake amemwacha Mungu. Ni kweli nilikuacha,
kweli nilikuacha,
ni kweli nilisahau matendo yako, lakini leo natubu, nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe.
ni kweli nilisahau.
Kuanzia leo ninatubu kwako, ninaamini kuwa wewe ni wa rehema, na kuanzia leo nitakutumikia wewe, nitakuishia wewe. Ninaomba Yesu unihurumie, mimi ni mtoto wako, nisamehe. Kuanzia leo mimi ni mali yako, sitatumika tena, sitatumikishwa tena. Ninakuapisha shetani, mimi sio mali yako tena, mimi ni mali ya Yesu. Nitakutumikia Yesu maisha yangu yote yaliyobakia. Nimeomba haya katika jina la Yesu, amen. Funika hivyo macho yako. Mtakatifu Mungu aliye hai, ninakushukuru wewe ni mwema.
Yes.
Ona moyo wa mtumwa wako umeugua kwa muda mrefu.
Yes.
Inawezekana maisha yamekuwa kikwazo kwake, ndiyo yamesababisha aingie kwenye mambo yasiyofaa. Katika jina la Yesu, kama kuna uganga na ushirikina umefanyika huko kwenye mwili wake, kama kuna chale ambazo zimepokea dawa, kama kuna mzimu wamemwekea, kama kuna jini limekaa ndani yake, ninapiga kwa moto Katika jina la Yesu ninanyong'onyesha nguvu zote za mapepo, ninanyong'onyesha uchawi wote, kila uchawi ulio ndani yake kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Yes. Maria kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Haya, ninalaani kazi za shetani zote, ninalaani kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa moto.
Futilia mbali kwa jina.
Ninapiga kila uchawi na uganga uliowekwa kwenye mwili wake, kila mazindiko yaliyowekwa, kila mazindiko yaliyowekwa, wamemwaga damu ili wampate. Leo kwa jina la Yesu ninamrejesha hapa, ninamrejesha hapa, ninamrejesha hapa, ninamrejesha hapa, ninamrejesha hapa, ninamrejesha hapa kwa jina la Yesu. Haya, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, toka kwa damu ya Yesu, na viungo vyake vyote vikaimarika.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe roho wa kupooza, roho wa kupooza, roho wa mapooza, roho wa mapooza,
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Piga kwa jina.
kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu ya damu ya Yesu ipite,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
ipite, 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 ipite kwa damu ya Yesu. Kila uganga na ushirikina uliofanyika, kila uganga na ushirikina, kila uganga na ushirikina ninauamuru sasa, sasa hivi, sasa hivi, kuanzia utosini, Roho Mtakatifu pita hadi kwenye unyayo, kwenye mishipa, kwenye mikono, kwenye miguu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hiyo nguvu ipite, hiyo nguvu
Yes.
Kwa jina la Yesu.
ipite, hiyo nguvu ipite, hiyo nguvu ipite. Toka!
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu amesema hakutakuwa na kuzaa mapooza wala kuzaa kufa kufa. Leo ninatamka uzima.
Naam.
Umesema ulikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Ninaachilia huo uzima sasa. Ninaachilia uzima huo sasa. Ninaachilia huo uzima sasa. Katika jina la Yesu. Kama kuna kitu kiko tumboni, kama alilishwa kitu tumboni, ninatuma moto tumboni. Moto uingie tumboni.
Kwa jina la Yesu.
Moto uingie tumboni.
Kwa jina la Yesu.
Uliingia kwa njia moja, utatoka kwa njia saba.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaachilia moto.
Kila aina uchawi zote tumwa juu yake
Moto kwa jina la Yesu. Alichomezeshwa, alicholishwa kwa jina la Yesu, alicochanjwa, alicochanjwa kimepitia kwenye damu, kimepitia kwenye mishipa, amekunywa kwa maji, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa namna ya kiganga, kwa jina la Yesu. Kwa namna ya wachawi, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Leo damu ya Yesu ikafanya operation kutakasika.
Kwa jina la Yesu.
Ninatakasa, ninatakasa nafsi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu ambao tumeshirikiana. Lakini kabla ya yote niwashukuru, nijaribu kuelezea kidogo hawa watu wanaofuatilia. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji ambaye utafuatilia hii, umefuatilia hii video. Ni kwamba Yesu aliupenda ulimwengu akajitoa kwa ajili ya ulimwengu. Lakini pia shetani kazi yake ni kuiba na kuharibu na kuchinja. Yohana 10:10 inaeleza pale. Lakini Yesu anasema nalikuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Kwa maana ya kwamba kuna watu wanateseka na magonjwa hawaelewi. Kuna watu wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Wanaamini mganga kuliko Mungu, wanaamini uchawi kuliko Mungu, wanaamini vitu ambavyo vinaonekana kuliko Mungu. Kwa hiyo siku ya leo sisemi hivi kwa kumsema mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa hajaijua kweli. Ninasema hivi kwa faida ya kwako mwenyewe kwamba yamkini na wewe unaishi maisha haya. Unaishi maisha ambayo unaenda ibadani lakini unafanya na vitu vyako vya mtaani. Unamwamini mganga wa Sumbawanga, unamwamini mganga ambaye yuko Tanga, unamwamini mganga ambaye yuko Kigoma au sehemu yoyote ile. Umemwacha Mungu moyoni mwako. Mungu anaweza kufanya zaidi ya mganga unayomfikiria. Mungu anaweza kutenda zaidi ya huyo unayemwamini, kwa sababu yeye ndiye aliyefanya miti yote, yeye ndiye aliyefanya hata mganga awepo duniani. Kwa hiyo ukimpata Yesu umepata zaidi ya mganga. Kwa hiyo nikutie moyo, unapoona clip hii umeona yote yaliyotendeka hapa, ni kwamba Yesu anaweza vitu vyote. Kwa hiyo njoo kwa Yesu leo, nikukaribishe kwa upendo kabisa, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe utabarikiwa, utakuwa mtu sawa na Mungu atapenda maisha utakayokuwa umeyachagua ya kumtaka yeye. Mungu akubariki. Hapa ni Free Church. Karibu sana siku za Jumatano na Ijumaa na Jumapili tuko hapa, popote pale ulipo panafikika. Hii itakuwa kwenye akaunti ya Askofu Masanja Mkandamizaji. Unaweza kuchukua hapo ukaisikiliza, lakini ukampigia askofu akakuelekeza kanisa lilipo. Mungu akubariki. Amen.